Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa
na habari za ufalme,
na habari za ufalme,
kuung'oa na kuuvunja,
kuung'oa na kuuvunja, na kuuangamiza,
na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka,
ikiwa taifa hilo nililolitaja litageuka
na kuacha maovu yake, nitagairi,
na kuacha maovu yake, nitagairi,
nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuwatenda.
Nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 9 anasema,
Wa 9 anasemaje?
Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa,
Fungua masikio yako vizuri.
Na habari za ufalme,
Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme,
kuujenga na kuupanda,
kuujenga na kuupanda,
ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu,
ikiwa taifa hilo litatenda maovu mbele ya macho yangu,
wasiitii sauti yangu,
na wasiitii sauti yangu,
basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea.
Amen.
Amen.
Nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Mungu anaongea na taifa lake. Anaambia Mwokozi ni mimi, msaada ni mimi.
Amen.
Hakuna protection nje ya mimi.
Amen.
Hakuna faraja nje ya mimi. Lakini angalia anavyozungumza na nabii Yeremia. Anasema wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kwa ajili ya kuharibu nchi, kwa ajili ya kuangamiza taifa, na taifa hilo likasikia habari za maangamizo hayo, wakaacha maovu, wakaacha kutenda yale mabaya, wakageuka kuacha njia zao mbaya. Biblia inasema Mungu atagairi asitende taifa hilo yale mabaya aliyokuwa amezania kuwatendea.
Yes. Yeah.
Ni kwamba kugeuka kutoka kwenye dhambi ni nguvu inayoweza kuzuia roho ya uharibifu katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Ijapokuwa Biblia inatuambia sio kwamba kila mtu kimwona amejaribiwa ametenda dhambi. Kuna wengine wanajaribiwa kwa sababu ya kipimo chao cha imani.
Yes.
Imani zao zinatafutwa, wamemwamini Mungu kiasi gani. Lakini kama neno la Mungu ambavyo limetoka kusema, kuna wengine maovu yanaendelea kwao, ziki inaendelea kwao, kwa sababu kuna kamzizi kazambi wameshindwa kukaachia.
Yes. Yeah.
Kuna roho ya uasi imekaa ndani, udhaifu wa uasi umekaa ndani, hautaki kukuachia. Mungu akuwezeshe leo uweze kujitenga na hii roho ya uasi.
Amen.
Inawezekana ndio inazalisha mateso, mapito katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Sikia, kuna wakati tunazungumza acha hizo njia, unaona ni kawaida, lakini umelisikia neno la Mungu linavyosema?
Ndio.
Umelisikia neno la Mungu linavyosema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni kwamba wakigeuka mabaya yatazuiliwa juu yao.
Ndio.
Wakiacha dhambi, aibu itaondoka juu yao.
Yes.
Wakiacha uasi, mateso yataondoka juu yao. Unaweza ukaacha na ukaanza kupitia hali ambayo huielewi, ukazani acha tu nirudi. Hapana, vumilia.
Amen.
Jitenge na hayo mabaya yote.
Amen.
Ili aibu iondoke katika maisha yako.
Amen. Amen.
Anasema na wakati wowote nitakapotoa habari juu ya taifa hili, kulijenga na kulipanda na kubariki. Oh, hapa napapenda. Mungu amekuahidi kwamba wewe ninaenda kukubariki. Fred, kuanzia sasa ninaenda kukubariki, ninaenda kukupa maisha mazuri. Naona ukiendesha gari, naona ukijenga magorofa. Na ni kweli Mungu anaongea. Lakini Biblia inasema kama utaisikia hiyo sauti ya baraka na ukaendelea kutenda dhambi, Mungu atagairi.
Yeah.
Hivi unaelewa?
Amen.
Mungu atagairi asitende mema yale aliyokusudia kukutendea wewe.
Yes.
Na ndipo sasa unaanza shinda unalalamika, mimi Mungu hanioni, hakuna tena nguvu za Mungu. Wewe uisha keuka tayari, uishaingia kwenye dhambi, hutaki kumsikiliza Mungu, na ndio maana maisha yako yamekuwa ya kawaida.
Yes.
Mungu atuondoe kwenye maisha ya ukawaida.
Amen.
Mungu atuondoe kwenye maisha sawasawa na siku zote.
Amen.
Na kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wengi shetani aliiba haki zao kwa sababu aliinua roho ya tamaa, roho ya uasi ndani yao, ikazidi kukaa kama mnara kwenye maisha yao.
Amen.
Na shetani aliinua sababu shetani anajua hii roho ikikukalia Mungu atagairi, ataacha hata tenda yale mema yote aliyokuahidi katika maisha yako.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen, amen.
Wewe jifurahishe tu vizuri. Endelea kuongeaongea ovyo ovyo tu. Endelea kukaa kwenye hiyo hali tu. Biblia inatuambia wakati wowote, muda wowote, hata kama Mungu amesema nitakugeuza mfalme, maovu yakiendelea hugairi Mungu. Wewe unafikiria kupokea vitu vya Mungu ni kirahisi rahisi? Mungu ni mwenye rehema. Si ndio Biblia inatuambia hivyo?
Ndio.
Mungu ni mwenye rehema kwa yule anayetubu na kuacha.
Amen.
Ukikiri kwa kinywa chako waweza kuokolewa. Ukikiri kwa kinywa chako waweza kupata msamaha.
Amen.
Ni vigumu sana pale ambako mchungaji nasimama, natumia nguvu, naomba usiku na mchana, Mungu kumbuka watoto wako, kila atakayeingia kwenye mlango ule atoke hapa na baraka, afu nikuone unaendelea ishi hayo maisha, siwezi nikafurahi kamwe.
Yes.
Kuna kitu kinasumbua, hicho kitu kiachie maisha yako, hilo jambo liachie maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mchungaji mwema hufurahi wakati anapoona kondoo wamekaa vizuri, wananawili, wana afya njema. Na mimi hivyo hivyo siwezi kufurahi ni kuone unaingia hapa tarehe moja mpaka tarehe moja unaendelea na hayo maisha.
Yes.
Hapana. Kama ni Mungu tunamtumikia, hatutaruhusu hali hiyo.
Yeah. Amen.
Kama ni Mungu tunamtumikia, hatutakubaliana na hali hiyo.
Yes. Amen.
Lazima kutubu, tutubu, tuepukane na maovu, na neema ya Mungu ishuke kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tutaomba sana, tutafunga sana, lakini ile nguvu ya Mungu inapokuja kutenda, inatendaje? Itaguza wapi? Unajua uovu unapozidi ndani ya maisha ya mwanadamu ndo anazidi kuwa na mahangaiko yasiyoisha.
Amina.
Anakuwa na sababu zisizoisha.
Sure.
Ule uovu unaweza ukakutoa kwenye madhabahu halisi ya maisha yako ukakupeleka kwenye madhabahu itakao kuangamiza.
Yeah.
Mtoto wa Mungu, acha nikwambie kwa dakika hii. Ukitaka kujua kwamba Mungu anakupenda ni pale anapokuonya na kukukemea.
Yes.
Anasema wote ni wapendao ninawaonya na kuwakemea.
Amen.
Ukiona Mungu hakukemei, hana mapenzi na wewe.
Amen.
Ukiona Mungu ameanza kukuonya, jua ana mapenzi na wewe.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anakupenda.
Amen.
Badilika kuanzia dakika hii.
Amen. Amen.
Acha hali hiyo kuanzia dakika hii.
Amen. Amen.
Bwana anakujali.
Amen.
Utakapofanya hivi, kuna maagano yanazuiliwa katika maisha yako.
Yes.
No, hatutakubali. Niwe na masaa machache ya kulala afu wewe ubaki hivyo hivyo. Huyu Mungu tunamwabudu hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu tunamwabudu hapana, sio hivyo, hafanyi kazi hivyo. Kama na masaa machache ya kulala, lazima yale masaa yangu niliyoyakabidhi Mungu yalete matokeo katika maisha yako.
Amen.
Kuna wakati napata muda wa kukesha, sikeshi kwa ajili yangu, na kesha ili wewe utakapofika hapa usione nguvu za Mungu, uone matendo makuu ya Mungu.
Amen. Amen.
Sasa itakuwaje ufike hapa na matendo ya Mungu yasionekane katika maisha yako?
Yes.
Kila mzizi waliokupandia wa kukufanya kurudi nyuma kiroho kila siku uanguke chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtoto wa Mungu, the wote utakavyoendelea kukua kiroho, ndivyo neema ya Mungu inazidi kutokea katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ukijiona unazidi kushuka kiroho, Neema ya Mungu ndivyo inazidi kuondoka katika maisha yako.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu inaendaga na viungo vya kiroho.
Yes.
Neema ya Mungu inatembeaga na uwezo wa kiroho.
Sure.
Neema ya Mungu inatembeaga na upako wa ukuaji wa kiroho.
Amen.
Ukiona ukuaji wa kiroho umepungua, jua na neema ya Mungu inapungua hivyo hivyo.
Amen.
Haleluya. Kuna watu Mungu ameahidi kuwabariki.
Amen.
Kuna watu Mungu ameahidi kuwatendea mema.
Amen.
Lakini haya mema yatatokeaje? Ni kama utazidi kutunza maagano ya Mungu.
Sure.
Ni kama utazidi kutunza haki ya Mungu.
Amen.
Haki ya Mungu ikiondoka ndani yako, maya kraba sa ta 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 ta, neema itaondoka. Haki ya Mungu ikiondoka ndani yako, baraka hutaziona.
Amen.
Sio mimi, ni neno la Mungu.
Amen.
Amekaa nyuma ya neno lake ili kulitimiza. Ina maana yeye amesimama pale kwenye neno lake ili liweze kuvaa mwili.
Amen.
Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watenda maovu mbele za macho yangu wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyozania kuwatendea. Ni kwamba kila mtu Mungu amemwahidi mema hapa.
Amen.
Kila mtu Mungu amekusudia kumtendea mema hapa.
Kweli.
Na anasema katika 29 ya Yeremia, sikia mtoto wa Mungu, mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu hajatuwazia mabaya kamwe.
Yes.
Anayo mawazo mazuri anayotuwazia.
Amen. Amen.
Lakini kwa nini mawazo yale mazuri anayotuwazia hayatokei? Ni kwa sababu nguvu ya dhambi bado imekaa ndani yetu.
Yeah.
Nguvu ya uasi bado imekaa ndani yetu.
Yes.
Hatutaki kutembea kama neno lake lisemavyo. Tumezoea zoea leo, kesho Mungu atatusamehe tu. Yaani sikia, katika maisha ya kiroho unavotenda dhambi unarudi nyuma, unavoanza utakaso unapanda, dhambi inapoingia tena unarudi nyuma, unaanza mwanzo. Kama hutataka kutembea kama Mungu atakavyo, maisha yako yatazidi kuchelewa.
Yes.
Na Yesu atarudi na bado maisha yako hajapata mabadiliko.
True.
Lazima ukubali kupokea mabadiliko.
Amen.
Injili inaposhuka ya namna hii, sema asante Yesu kwa kuwa umeniona.
Yes. Amen.
Sema asante Yesu kwa kuwa hautaki niendelee kuwa wa kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Bwana nakuwazia mema. Sasa wewe unamwazia Mungu nini? Mungu hajawahi ina maana hata upo kwenye kilio, umepita kwenye changamoto, katika ule ukame, katika yale mateso, Mungu hakufikirii mabaya bado. Mungu anakufikiria mema. Wewe ndo kwenye kichwa chako unajaza vitu, unasema mimi Mungu ameshaniacha, ameruhusu tu niyapitie. Hapana, Mungu hajayaruhusu, hajaruhusu hicho. Bado Mungu yeye anakuwazia mema.
Amen.
Hata kama kuna mahali pagumu unapitia, Mungu anawaza utakavyotoka katika hiyo hali ngumu.
Amen. Amen.
Lakini nampenda Mungu. Anasema hata kama mabaya yameachiliwa kwako, ukiacha hizo njia zako, ukigeuka unasema Mungu, nakataa hii hali, naanza upya, utapokea mabadiliko pia.
Amen.
Ni nani mtu mmoja leo anataka Mungu agairi mabaya yote alikuwa akiendelea katika maisha yake? Ni nani mtu anataka leo Mungu aseme haya mabaya leo kwisha?
Amen. Amen.
Kama yuko mtu anataka, sema Bwana niponye na hii roho ya udhaifu, hii roho ya uasi, hii roho ya dhambi, hii roho ya kutojielewa iondoke ndani yangu.
Amen. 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 Amen.
Nakataa hii hali ya uovu. E Bwana, kuna mengine nayatenda nadhani sionekani, kumbe mbele zako naonekana, na imekuwa tanzi, imekuwa kizuizi ili nisiweze kupenya.
Amen. Amen.
Umwambie Bwana ni rehemu leo, nataka haya mabaya nisiyaone tena.
Amen. Amen.
Kumbukumbu ya mabaya isionekane tena.
Yes. Amen.
Hii kumbukumbu ikafutike kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakati Mungu anaona mbele yako, palivyo pazuri, na anakuona na wewe, anakuona hautamani kwenda pale anakuona kwa ajili yako. Unajua Mungu yeye yuko mahali pote, anaona pote, kokote anaona. Kwa akikuona wewe na akiona mbele, anaona mbele yako palivyo pazuri, lakini akirudi tena kukuona, anakuona unavyotembea na unavyoishi, hautamani kufika pale anakopaona. Pale ambako ni pazuri anaona hupatamani, unatamani uishi tu maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuna mtu Mungu leo anambadilisha leo.
Amen.
Kuna mtu anaweza kusikia tu mara moja na akabadilika leo.
Amen.
Kuna mtu anaweza kusikia leo akachukua hatua na akabadilika leo.
Amen.
Kuna mtu anaweza kasikia tu leo leo na akasema nimeamua, na akaona mema na heri leo.
Amen.
Na atakapoamua kuna vitu lazima vitatokea.
Amen, amen.
Sikia anavyosema pale kwenye ile Yeremia 29. Sikia tu vizuri mstari wa 12. Anasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ni kwamba ukimuita Mungu inakuwaje ufike hapa? Unajua tunapokuja hapa hatuji kwa biashara hapa. Hatuji kwa business hapa.
Amen.
Tumekuja kumuita Bwana.
Amen.
Hapa hatupo kwenye soko la biashara. Hapa tumekuja kumsihi Mungu aonekane katika maisha yetu.
Amen.
Na neno lake linasema tutakwenda mbele yake kumuita na atatusikiliza.
Amen, amen.
Hasa inakuwaje tumuite atusikilize na tusipate majibu? Mtoto wa Mungu, kuna muda unajiangalia unadhani umesimama, lakini bado kuna sehemu umepotoka bila kujua.
Amen, amen.